Kisugu, pole na hongera kwa matokeo.
Yes. Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu. Moja ya matokeo ya mpira naamini ya kutuumiza sana, pia kutufurahisha sana. Sababu dhamira yetu na nia yetu kuona namna ambavyo tunachukua point 3, lakini tumepata moja. Tunapongeza vijana wetu, tunaendelea kujipanga na mechi nyingine.
Ndio. Matokeo ya leo yamekuwa surprise au ulitegemea?
Ya siku zote mshabiki imekuwa surprise kwa sababu mshabiki anapokuja kuangalia timu yake, moja anaamini kwamba kuona namna ambavyo timu yake inapata nini? Inapata matokeo. Moja ya kuona namna ambavyo tunachukua point 3. Lakini imekuja surprise, tumekosa point 3, tumepata point 1. Tuchukue nafasi hii tuwapongeze Azam Football Club, wamekuja kushindana kwenye ushindani wa kweli. Na sisi Simba tunaamini siku zote kwenye ushindani wa kweli, na tunahitaji kwenye mpira kupata ushindani thabiti, kwa sababu moja unatujenga katika mashindano ya kimataifa. Na ndio maana leo nazungumza nanyi katika Afrika Mashariki, sisi ndio tumekuwa wakilishi pekee katika mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, kwa maana nini? CAF. Hii moja imechangia kuona namna ambavyo tunapata ushindani wa kweli kuanzia nyumbani. Imetujenga, tunawapongeza Azam, wamekuja kutupa ushindani wa kweli. Naamini Mwalimu Fadlu anarudi katika kiwanja cha mazoezi kuangalia mapungufu ya vijana na kwenda kuyaweka sawa sawa, na yale mazuri anazidi kuyaongeza ili kuona namna ambavyo tunakwenda kukusanya point 3 dhidi ya Coastal Union ya Tanga.
Pengine kuumia kwa Che Malone Fondoh pengine ndio imefanya mchezo wa leo kupoteza.
No. No. Sio sababu. Mimi naamini kwamba aliyeingia amekwenda kufanya kazi nzuri.
Sababu ni nini? Sababu ni nini hasa?
Ni moja tu ya matokeo ya mpira. Kwanza binafsi nimeangalia vizuri kwa umakini mkubwa, vijana wetu wamecheza vizuri, vijana wetu wamepambana, tunawapongeza katika hili, wametoa jasho na damu, wasivunjike moyo. Mashabiki wa Simba tunaendelea kuwa support ili kuhakikisha mipango ya Simba mwaka huu ya kwenda kuchukua ubingwa wa NBC inakwenda kutimia. Kwa hiyo mimi naamini kuumia kwa Che Malone hakuwa na sababu ya kuona namna ambavyo kulikuwa na pengo labda kumesababisha kupata hayo matokeo, hapana. Moja ya matokeo ambayo tulopata, tunaamini matokeo ya mpira.
Kwa kumwamini mchezaji mmoja mmoja.
Tunaamini wachezaji wote, na ndio maana akiumia mmoja mwingine anakwenda kuziba nafasi.
Ndio. Pengine matokeo ya leo ukitazama msimamo wa NBC Premier League kuna namna ambavyo inawavunja moyo.
No. Na ndio kwanza anatupa morali ya kwenda kupambana na kwenda kuisupport katika timu yetu. Kwa sababu dhamira mashabiki mwaka huu kama nilivyosema awali, kuona namna ambavyo timu inafanyaje, inachukua ubingwa.
Unaamini
Na sisi tunaamini kuna nguvu yetu kubwa mashabiki ambayo tukiongeza kwa wachezaji wetu wanaendelea kuonyesha spirit ya kufanyaje, ya kupambana. Kwa hiyo binafsi haijatuvunja nguvu, tunaendelea kutoa support, tunaendelea kuipambania timu yetu ili kuhakikisha tunafanya vizuri. Inshallah mipango ya Simba ikimpendeza Mwenyezi Mungu na jitihada ambayo tuliyokuwa nayo, mwaka huu utakwenda kwa mabingwa wa NBC.
Azam FC bado anajidhihirishia kwamba vilabu hivi vikubwa anachuana navyo kwa ukubwa zaidi kwa matokeo ambayo anayapata.
Kiwasilia unaweza ukasema hivyo, lakini ukija kivitendo ukiangalia moja ambayo mtu ametuchangia point 4 mwaka huu ni Azam Football Club. Kwa hiyo kwenye 6 ukipata 4, nani alikuwa bora zaidi ya mwenzake?
Alopata 4.
Kwa hiyo sisi tumekuwa bora kuliko Azam.
Ndio.
Isipokuwa ni matokeo tu ya mpira ambao si mashabiki tunayakubali.
Upande wa Fadlu Davids, rotation yake ya leo umeionaje Kisugu?
Rotation ni bora. Mwalimu amefanya vizuri. Mimi naamini katika first 11 anaanzaga nayo kasoro mmoja tu leo. Amempumzisha Chasambi, ameanza na Kibu Dennis. Kwa hiyo tulikuwa jambo jema na hatuwezi kumuonyesha kidole mwalimu kwa sababu ndio anakaa na wachezaji. Kwenye mazoezi yuko nao, kempu yuko naye. Kwa hiyo mwalimu namna ambavyo yeye alivyotengeneza timu yake anajua kwenye game approach. Nani aanze, nani abaki kwenye bench. Kwa hiyo mimi naamini kile ambacho alichagua mwalimu alikuwa yuko sahihi, isipokuwa kilichotokea ni matokeo ya nini? Mpira.
Kibu Denis ni mchezaji ambaye ana umuhimu sana katika kikosi cha Simba, lakini pia amekuwa akiipatia matokeo mara kadhaa timu ambapo inakuwa ina uhitaji wa matokeo zaidi, lakini kuna wakati anachelewesha timu kupata matokeo hasa kwenye kukokota mipira. Tunaona hata mashabiki kikamata mpira tu majukwaani mnalalamika sana. Pengine upande wa Kibu Denis, wewe kwako Kisugu, lipi na nini zaidi unakiona?
Kwanza mwandishi, nikwambie jambo moja dogo tu. Wachezaji wa Simba wote ni muhimu. Hakuna ambaye mchezaji wa Simba si muhimu. Lakini pili, huwezi ukazuia hisia za mashabiki. Tatu, huwezi kukataza mitazamo ya watu. Lakini mimi alistahili kile ambacho alifanyaje, alichokipata. Tunawapongeza timu ambayo imekuja imeonyesha ushindani mkubwa. Lakini moja kilichonifurahisha, kimekwenda kuwakata vidomo vishakunaku. Kimekwenda kuwakata vidomo semanile. Kimekwenda kuwanyamazisha watu wa propaganda waliokuwa wanakaa mpaka kwenye media wanasema pindi endapo Simba ikicheza na Azam basi shangazi na mjomba anafanyaje?
Wanacheza
Nendeni mkawaulize, je, maneno waliokuwa wanazungumza ni sahihi?
Azam Wamekataa kabisa huo ndugu leo.
Sio leo tu, Azam hajawahi kuwa ndugu wa Simba. Mwaka juzi tumekosa kucheza fainali ya Azam Federation Cup, hatukufungwa na Azam. Waandishi tusaidieni, usaidieni mpira, nendeni mkaseme kweli, msema kweli ni mpenzi
Wa Mungu. Ndani ya msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mtani ni kama amepata morali na yeye zaidi kwa matokeo ya leo. Unazungumza nini hapo Kisugu?
ya wao. Kama wamepata matumaini waendelee kupambana, wao watapambana nasi tutapambana, lakini siku zote niseme ya Ruto continue mapambano wafanyaje?
Yanaendelea. Kwa hiyo bado tunaamini kwamba dabi itaamua nani bingwa.
Mimi naamini sio dabi tu, ziko mechi nyingine pia zitaamua bingwa apatikane kwa namna gani. Leo zimebakia zaidi ya mechi 9, wengine wana mechi 10. Huku tunakokwenda ndio kugumu zaidi kuliko tunafanyaje tulikotoka. Kuna watu wanaamini wanakwenda kupambana, hawataki kuteremka daraja, bado hatujakutana nao. Kuna watu wanaamini wakipambana bado nafasi ya ubingwa nao wanafanyaje? Wanao. Kwa hiyo tunakokwenda kugumu. Kuna watu focus yao wanajua kabisa dabi inaweza kuamua. Kwangu mimi naamini kwamba dabi haiwezi kwenda kuamua nani? Bingwa. Ziko timu nyingine za kwenda kuamua bingwa. Na naamini Simba atakuwa bingwa kwa pointi 7, waandishi wekeni hii.
Pointi 7.
Yes.
Na sasa mmeshazidiwa pointi 1.
Nasema hivi, waandishi wekeni hii iwe ushahidi. Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa NBC 24 25 akiwa anaongozwa kwa pointi 7. Mimi naongea nikiwa na akili timamu. Naitwa Ali Omari Mikoi, almaarufu naitwa Kisugu. Nendeni mkaiweke hii iwe ushahidi. Simba atachukua ubingwa akiongoza na pointi ngapi?
Kwa hiyo wasijisahau.
Yes.
Wasijisahau.
Naomba niingie kidogo, nakusaidia, namsaidia.
Okay.